Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mwanamama Zari the Boss Lady hivi siku ya leo alikuwa na interview na waandishi wa habari huko nchini South Africa ambapo anaishi yeye pamoja na familia yake, na aliulizwa mambo mengi sana, lakini pia na yeye alizungumza mambo mengi sana, na moja kati ya jambo ambalo Zari the Boss Lady alilizungumza ni kuhusiana na ujauzito wake. Ukiangalia Zari baada tu ya kuonesha wazi kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye ni mjamzito, watu wengi sana walikuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kufahamu nini matarajio ya Zari. Ukiangalia tayari ana watoto watano, wa kike mmoja, wa kiume wanne, lakini ameamua tena kuongeza mtoto mwingine. Ni nini ambacho alikuwa anakifikiria? Yeye binafsi ameamua tu kuongeza mtoto au kuna ushawishi fulani wa mwanaume wake ambaye anaishi naye, japokuwa kumekuwa na taarifa nyingi sana ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha wazi kwamba ujauzito wa Zari the Boss Lady basi baba ni msanii Diamond Platnumz, japokuwa hizo taarifa hazijawa rasmi, lakini kama ambavyo tunafahamu dada wa taifa Mange Kimambi huwa akitoa taarifa yake ni lazima tayari amekwisha fanya uchunguzi na ana uhakika nayo, na ndio maana amekuwa ni mwanadada ambaye anaaminika kwa kiasi kikubwa sana, licha ya kwamba kwa sasa hivi ameamua kabisa kupotezea udaku na kuamua kuingia katika mambo mazima ya siasa. Sasa Zari the Boss Lady, moja kati ya swali kubwa sana ambalo aliulizwa kwanza, wewe na Zuchu yani mpenzi au mke wa msanii Diamond Platnumz, mna mawasiliano yoyote? Labda huenda mnasalimiana, mna view status na mambo kama yale, yani mna urafiki wowote ule? Lakini Zari the Boss Lady kitu kwanza alizungumza na kudai kwamba bana Zuchu ni mwanamke wa pekee sana kwa msanii Diamond, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo watoto wake wanakuja hapa Tanzania, msanii Zuchu huwa anawaonyesha ule upendo ambao ni wa tofauti sana na Zari the Boss Lady. Amekiri wazi kwamba anafurahishwa sana na Zuchu kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia akaulizwa kuhusiana na wanawake ambao waliwahi kuwa na msanii Diamond ambao wengine wanalea watoto lakini wengine ambao hawakufanikiwa kuwa na watoto na msanii Diamond. Ni vipi, kuna mwanamke yeyote ambaye wana mawasiliano yake au wanawasiliana wao kama wazazi ambao waliwahi kuwa na watoto au kuwa na mtoto na msanii Diamond Platnumz? Yani hapa anazungumzia wakina Tanasha Donna, wakina Hamisa Mobetto, labda Zari ana mawasiliano yoyote na wanawake hao ambao waliwahi kuwa na mahusiano na msanii Diamond Platnumz. Kwanza kabisa Zari the Boss Lady alifunguka wazi na kudai kwamba yeye sio mwanamke ambaye anapenda kuwasiliana na kila mtu. Anakwambia ukiona anawasiliana na mtu basi ujue kuna sababu kubwa sana ambayo inapelekea yeye aweze kuwasiliana na huyo mtu, na ukiona hawasiliani na mtu basi pia kuna sababu ambayo inasababisha yeye asiwasiliane na mtu. Zari the Boss Lady akaanza kabisa na Tanasha Donna, akadai kwamba huyu ni mwanamke ambaye alikuwa na Diamond baada ya yeye kuwa na Diamond. Baada ya Zari the Boss Lady kuachana na msanii Diamond, basi Tanasha Donna alikuwa na msanii Diamond na akafanikiwa kupata mtoto mmoja. Sasa Zari the Boss Lady anakuambia hajawahi kabisa kumzoea Tanasha Donna, na ukiangalia Tanasha Donna na Zari ni watu ambao hawajawahi kupatana, na ndio maana hata kile kipindi ambacho Zari anawaleta watoto basi waje wamuone baba yao na familia yao kwa ujumla, basi Tanasha Donna ni kama vile alikuwa hapendi watoto wa Zari waje pale kwa msanii Diamond. Yani yeye kitu ambacho alikuwa anapenda ni mtoto wake aonyeshe upendo wa dhati sana na msanii Diamond, lakini sio watoto wa Zari the Boss Lady. Na Zari amefunguka wazi bila uoga na kukuambia kwamba Tanasha Donna basi hajawahi kabisa kumkaa kwenye damu yake, yani hajawahi kabisa kupatana naye, na ndio maana kile kipindi ambacho Tanasha Donna alikuwa na msanii Diamond, basi watoto wa Diamond walikuwa ni mara chache sana kuja kwa msanii Diamond Platnumz. Mara nyingi Diamond alikuwa anaenda mwenyewe huko South Africa na kuangalia watoto wake, lakini ukiangalia Zari the Boss Lady anakuambia mwanamke ambaye hana mawasiliano naye, hajawahi hata kumsalimia, hajawahi hata kumuona kwa macho ni mwanadada Hamisa Mobetto. Ikumbuka wazi Zari mpaka kumfahamu Hamisa ni baada tu ya msanii Diamond kuchepuka. Yani story hii imekuwa nikiongelea sana kuhusiana na Hamisa Mobetto pamoja na Zari the Boss Lady. Ukiangalia namna ambavyo Diamond alikutana na Hamisa ni kwa namna ya tofauti sana. Zari the Boss Lady kipindi hicho alikuwa yupo mzazi, amejifungua mtoto wake huyu Nillan, mtoto wake wa tano, na Wakati ambapo alikuwa anakula uzazi wake, basi msanii Diamond alienda kufanya show kubwa sana, au tunaweza kusema alienda kufanya shooting video ya ngoma ya Salome ambayo aliimba na msanii Rayvanny. Sasa tulishuhudia kabisa video vixen katika hiyo ngoma alikuwa ni Hamisa Mobetto. Zari the Boss Lady anakuambia kati ya wanawake ambao hajawahi kabisa kuwapenda ni Hamisa Mobetto, kwa sababu ukiangalia Hamisa Mobetto alikuwa anafahamu kabisa kwamba Diamond na Zari ni watu ambao wanaishi pamoja. Sasa yeye baadaye Diamond kamtaka, akakubali tu kirahisi na wakatumiana kwa hiyo siku moja, na baadaye Zari the Boss Lady akasikia tetesi kwamba Hamisa ana ujauzito wa Diamond, lakini alipotezea na baadaye kuamua kumwambia Diamond ukweli kwamba kama hili swala lina ukweli, basi hakikisha unachukua majukumu yako wewe kama baba, usije ukakimbia majukumu wala usije ukamkataa huyo mtoto, labda unaogopa kwa sababu nitakuacha au kuna namna gani vipi. Na Zari anakuambia tangu kipindi ambacho Diamond amefahamu wazi kwamba Zari amefahamu jambo lake na Hamisa Mobetto, Diamond hajawahi kuwa na amani. Na Zari the Boss Lady anakuambia basi kwenye kichwa chake moja kwa moja akamwambia Diamond, ni lazima tu tutaachana, haiwezekani unisaliti mpaka uende kupata na mtoto huko nje. Na swala hilo unaambiwa ndio chanzo kikubwa cha msanii Diamond kumkataa mtoto wa Hamisa Mobetto, na chanzo kingine ni baada tu ya Mama Dangote kwenda kuthibitisha wazi kwamba huyo mtoto sio wa msanii Diamond Platnumz. Sasa Zari akapitisha moja kwa moja kwamba katika wanawake wote ambao waliwahi kuwa na Diamond na ambaye yupo kwa sasa hivi, basi anamkubali zaidi Zuchu. Zuchu amekuwa yuko poa sana, lakini pia Zuchu amekuwa ni mwanadada ambaye anawapenda watoto wake kwa moyo. Ukiangalia Tiffah pamoja na Nillan wanapokuja hapa Tanzania wanapenda sana kumuita Auntie Zuhura, Auntie Zuhura. Ukiangalia wanaogelea pamoja, wanaenda some moment pamoja, wanaenda hotelini pamoja, wanaenjoy, na hicho kitu kinaendelea kumsababisha msanii Diamond aendelee kumpenda zaidi msanii Zuchu, tofauti na wanawake wengine hapo nyuma ambao waliwahi kuwa na mahusiano na msanii Diamond Platnumz. Na Zari the Boss Lady hajataka kuwa mnafiki, yeye binafsi ameamua kumchagua Zuchu na anakuambia hao wengine bwana hawajawahi kabisa kumkaa kwenye damu yake na wala hajawahi kufikiria kama ipo siku labda watasalimiana au wataongea chochote. Lakini kitu kingine ambacho Zari alikizungumza ni kwamba kitu ambacho anakifahamu msanii Diamond Platnumz alimkataa mtoto wa Hamisa Mobetto ili mradi tu Zari ajiaminishe kwake, yani Zari amwamini kwamba yule mtoto sio wa kwake. Lakini Zari anakuambia yule mtoto anaweza akawa ni wa Diamond au anaweza asiwe ni wa Diamond. Na sababu kubwa ya Zari the Boss Lady kuachana na msanii Diamond Platnumz, basi sababu kubwa ni Hamisa Mobetto, kwa sababu baada tu ya Zari kufahamu ukweli kwamba Diamond alichepuka na baadaye Hamisa Mobetto akapata ujauzito, basi hiyo hali ikapelekea Zari akashindwa kabisa kuhimili basi ile situation, akaamua kuachana na Diamond, akaamua kufanya mambo mengine, kwa sababu huenda uvumilivu ungemshinda na angemfanyia Diamond kitu kibaya, kitu ambacho ilikuwa sio kwa ulazima afanye hivyo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri Hamisa Mobetto ana makosa yoyote mpaka kupelekea Zari kumchukia, au mwenye makosa hapo ni msanii Diamond Platnumz? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.